Huyu ni mdogo wangu, ni mzaliwa wa mwisho katika familia ya watoto wanane. Kweli tukio hili tunaiachia serikali ifanye kazi yake, kwa sababu tungependa jambo hili liwe wazi ili iwe fundisho kwa familia na maeneo mengine lisitokee tena. Yohana alikuwa ni mtoto mjasiriamali. Ukiangalia hii migomba iliyoko kana kwamba mashina mengi yeye ameyapanda kwa mikono yake, na alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo, pamoja na kuwa alikuwa yuko shule, lakini akijishughulisha na masuala mengine madogo ya uzalishaji na kuwasaidia wazazi wake. Hana tabia hiyo hapa nyumbani kabisa, na tunaamini hamna tabia hiyo, ni haikuwahi kutokea, na tunaamini mtoto wetu hajachukua chochote, na labda kwa sababu tu ni familia inaonekana ya kimaskini, labda ndio maana ametendewa tukio hili. Sisi tuna wasiwasi sana kwa sababu anaonekana ni familia ya kimaskini. Wale wenye uwezo pale darasani wameamua kumsingizia, kwa sababu taarifa za kipolisi sisi mpaka sasa hivi tunasikia tu, hatuna. Jana kwenye vyombo vya habari kuna taarifa tunaiona, sijui ni tunaambiwa ni nini tablet, lakini sisi kama familia hatujaambiwa ni kitu gani mpaka sasa, kwamba amechukua nini mpaka sasa. Kwanza tunailaumu uongozi wa shule pamoja na bodi, kwa sababu shule ina mlinzi, shule ina uongozi, shule ina matron, ina patron. Tukio hilo limefanyika usiku. Sasa sidhani kama tukio linaweza kufanyika usiku na wengine wasisikie. Kwa hiyo tunachukulia, tunaona kabisa kuna uzembe uliotokea shuleni. Na ili isitokee, naomba uongozi wa juu ngazi ufuatilie. Na sisi tunaamini haki itatendeka endapo misingi itafuatwa kisheria. Tuna majonzi, serikali kwanza ibaini waliofanya tukio. Mpaka sasa hivi serikali haijatoa tamko rasmi waliobaini ni nani na nani. Endapo serikali itabaini wenye tukio, waliofanya tukio ni fulani na fulani, hapo ndipo na sisi tutaisikiliza serikali ifuate mikondo yake, sheria zifuate mikondo yake.
Kwa jina naitwa Victoria kutoka kijiji cha Samasi. Kiukweli kabisa mimi imeniumiza mimi binafsi. Ni kijana mzuri sana. Pia ni mpole wala hana shida yoyote. Na washauri wazazi wenzangu, tulee watoto katika malezi ya dini, tuwafunze katika mafunzo ya dini na pia tuwe karibu na watoto.
Ni kijana mwenzetu, ni mtoto wetu. Alikuwa ni kijana mwenye busara, ameshikilia dini, ni mchapakazi. Alikuwa ni analima, anafanya shughuli zote za nyumbani, sio mbishi. Atakachoambiwa huwa anatii. Kama mnavyoona ile eneo lote alikuwa anasafisha yeye mwenyewe, anahangaika, anasaidia wazazi. Kwa hiyo kiujumla ni majukumu yote. Alikuwa ni mpambanaji. Kazi yote inapotokea huwa hachagui.